Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala habibina Muhammadin ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Kiislamu, ujumbe wangu wa leo siku ya Ijumaa ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jum'a, pindi panaponadiwa swala ya siku ya Ijumaa, fas'au, basi fanyeni haraka kuielekea, ila dhikrillahi, utajo Allah subhanahu wa ta'ala, wadharul bai'a, na acheni kufanya biashara, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora mno kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akuacha kuendelea kutuambia, fa idha qudiyatis salah, pindi tu sala inapomalizika, fantashiru fil ardi, basi tawanyikeni katika ardhi ya Allah, wabtaghu, kwa ajili ya kutafuta, min fadlihi, kutokana na zile fadhila zake, wadhkurullaha, kisha mtajeni Allah, kathiran, mtajeni Allah kwa wingi zaidi, la'allakum tuflihun, huenda kwa huku kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mkafaulu. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada na kazi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada na kazi. Sisi kwetu ni wajibu kufanya kazi na ibada ni muhimu zaidi. Panapofika muda wa ibada ni bora kufanya ibada, acha biashara, katekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ibada ya swala ni jambo kubwa mno, ni jambo zuri mno ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuimiza sisi Waislamu. Na ibada ni nini? Ulama ulumma wanasema, ikiwemo al-Imam Ibn Taymiyyah anasema ibada ismun, ni jina, jami'un, yenye kukusanya, likulli ma yuhibbuhu Allahu, katika kila vile ambavyo anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala, min al-aqwal, kutokana na kauli zilizo nzuri, min al-aqwal, kutokana na kauli, ibada za kauli, wal af'al, na ibada zinazotokana na vitendo, kama vile kuchinja, kama vile kuomba dua, kama vile kuswali. Zote hizi ni ibada ambazo ndani yake kuna vitendo na kuna kauli. Ukumbusho wetu wa leo wa siku ya Ijumaa kama ya leo ni huo, tuushike, tushikamane nao na tuufanye kuwa ni endelevu. Tukumbushane, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wadhakir, aya imekuja kwa wa, haikuja kwa fa. Baadhi ya maduati wengi na mashekhe wengi na maustazati huwa na maustazi wanasoma fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, lakini aya imekuja wadhakir, ya Muhammad, kumbusha. Fa inna dhikra, hakika ya ukumbusho, tanfa'u almu'minin, siku zote ni wenye kuwanufaisha waumini. Assalamu alaikum wa ila liqai.